Ambaye kwa nini tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu? Tunakumbuka agano la Mungu na wanadamu. Ndiyo maana Yesu kwa jina jingine akaitwa Imanueli. Akaitwa nani? Imanueli. Maanake nini? Mungu pamoja nasi. Kwamba Mungu alivyoona shetani ameipokonya dunia, shetani amejimilikisha ulimwengu, Mungu akawaza, shetani ulitumia akili ya kupitia mwanamke, sawa, kupitia mwanamke ukapokonya ulimwengu. Ile ile formula uliyoitumia na mimi nitatumia kupitia mwanamke huyo huyo, nitakunyang'anya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa maana yake ni ukombozi katika uso wa dunia. Unaposherekea kuzaliwa kwa Yesu, unasherekea ukombozi katika uso wa dunia. Wokovu umeingia, ndio kuzaliwa kwa Yesu. Maanake wokovu umeingia katika uso wa nchi. Wokovu kwa wanaume, wokovu kwa wanawake, wokovu kwa wazee, wokovu kwa vijana, wokovu kwa watoto, wokovu kwa watu wazima. Sio pilau, si unaelewa? Na si unanisoma. Yaani Christmas sio pilau. Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Pilau, wigi jipya, kope mpya, kucha mpya, perfume mpya, dela mpya, makeup mpya. Hayo ni maonjoonjo ya dunia tu, kwamba tu usipovaa nguo mpya hujasherehekea Christmas. Sawa eh? Usipovaa wigi jipya, usiposuka rasta zile banjuka juu, hujasherehekea nini? Christmas. Ukila ugali mpaka na jirani anasema kweli shida zimemwandama. Mpaka Christmas unakula ugali. Ni mapokeo ya ulimwengu, ya dunia tu. Amina, amina. Lakini Yesu alipozaliwa, nani alipika pilau? Maria mwenyewe kupika pilau, japo alichukua zawadi za watu wale. Wewe soma Biblia, wale mamajusi waliopeleka zawadi hawakupewa hata maji ya kunywa. Kwanza mwenyewe mwamba amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali ambapo ng'ombe wanalishiwa, kwa sababu siku hiyo gesti zote zilijaa, gesti zote zilijaa. Jamani, huyu Yesu anazaliwa jamani wapi? Watu wanahangaika, atazaliwa wapi? Jamani, imekosekana. Pale unapokula ng'ombe ile hall, unajua kuna wale ng'ombe wa kizungu. Ng'ombe wa kizungu huwa wanafungiwa kwenye banda. Kwa kuna mahali wanatengenezewa, wanawekewa nyasi hapo. Kwa pale kwenye nyasi pale ndio ilikuwa bed sheet ya Yesu. Pale pale Yesu akaangukia hapo hapo. Kwa sababu alipozaliwa pale haikuandikwa kwamba walipika pilau, haikuandikwa kwamba walichinja kuku. Kwa hiyo watu, kuna mtu anakosa raha kwa sababu hajala pilau Krismasi. Kuna mtu hana amani, hajavaa dera jipya. Simaanishi usipike pilau my friend. Mimi hata mwenyewe nalitaka hilo pilau lako. Amina. Haleluya. Bwana Yesu, ninaomba nijipendekeze. Sijapata mwaliko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nalihitaji pilau lako, nalitaka sana. Na ninaomba ukiniletea usisahau kurundika nyama. Haleluya. Bora wali uwe mchache, pilau ziwe, nyama iwe nyingi. Kwa simaanishi usipike pilau. Tafadhali pika pilau. Sababu usipopika pilau sitakula. Nitakikosa. Haleluya. Ila sasa ninaongea na wewe ambaye hauna amani kisa haujapika pilau kwako. Shangilia kwa sababu wokovu umeshuka katika uso wa dunia, na huo wokovu hautakusaidia wewe tu, na watoto wako na familia yako, familia yako ambayo imekuwa ni shingo ngumu. Yesu amezaliwa kwa ajili ya kuokoa familia yako. Shangilia hiyo.
Shangilia hiyo hiyo. Hata kama na dela lako lina mpasuo nyuma, tinga hiyo hiyo. Tinga, yani jibambike hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una dela, una nini wigi, ukirukaruka sana linatoa manyoya, nywele zinaanguka zenyewe. Vaa hivyo hivyo. Vaa hivyo hivyo. Mtu akikuuliza mwambie Yesu amezaliwa ndani yangu. Pilau sio zaidi ya Yesu. Nyama sio zaidi ya Yesu. Nguo nzuri sio zaidi ya Yesu. Kope za kubandika sio zaidi ya Yesu. Maana nikifa sitaenda mbinguni na kope za kubandika. Nikifa sitaenda na kucha za kubandika. Haleluya. Haleluya. Zote hizo hizo mbwembwe mbwembwe hizo zote ni mali ya ardhi. Jambo la kurukaruka kama mwanapunda aliyetoka kunyonya kwa mamaye. Shangilia, Yesu amezaliwa ndani ya maisha yangu. Nafanywa kuwa upya tena. Dhambi zangu zinafutwa, dhambi zangu zinasamehewa, ninaokolewa mimi na nyumba yangu. Nile nisile, Yesu asante umezaliwa. Nikose nyama nipate nyama, Yesu asante, wokovu nimeupata. Nipate mwaliko nisipopata mwaliko, Yesu asante, kwa maana naona nyumba yangu inakwenda kuokolewa, maana yule mwokozi wa ulimwengu ameshuka chini. That is my happiness. I don't think about Monopoly. I don't think about pilau biriani. That is not my purpose. Kitu ambacho nafurahia ni Yesu amezaliwa. Amen. Hata kama nitavaa kile kiatu changu kimepinda upande mmoja. Haleluya. Hicho hicho nitaenda nacho. Naenda nacho bichi hicho hicho. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba sana mtumishi wangu, usisononeke. Maisha yanaendelea. Baada ya Christmas kuna maisha mengine. Let me open your mind. Kuna watu hapo usione wamevaa madela mapya. Kuna watu usione wanapika makuku. Kuna watu usione wanapika mambuzi. Kuna watu usione wamepiga nywele za kila aina. Wameingia gharama nywele, wamenunua mawigi, wameshona sijui manguo ya kufanana. Nyingine mama, usiige hela za mkopo. Ngoja Krismasi ishe uone watakavyoanza kugongewa milango. Usiige, kuna mambo usiige. Wengine hao hiyo pilau wanaopika sio hela zao, wamekopa. Wamekopa. Si mimi nakwambia, tuko hapa tujafa. Tuko hapo utaona. Mama, hela yangu, hela yangu. Kuna watu Krismasi ikiisha watanyang'anywa redio. Kuna watu Krismasi ikiisha watanyang'anywa vitanda. Kuna watu Krismasi ikiisha watanyang'anywa TV. Kwa sababu nini? Walikopa hela ya Krismasi ili wapike kuku, warushe roho watu, waumize watu roho. Haleluya. Haleluya, mwambie jirani yako usiige, rizika na shangazi kaja yako. Amen. Amina, amina. Jamani Mungu, jamani. Jamani hebu angalia watu wanapika pilau. Jamani Mungu, jamani, jamani Mungu anakuambia ungejua. Ungejua. Ungejua huyo mpika pilau hela alipotoa. Ungejua. Wewe uelewi tu. Amen. Wewe kama una ugali na mchicha, pika ugali na mchicha, lala na watoto wako. Mungu kesho atakupa kile ambacho leo umekosa. Krismasi ya leo ni Yesu amezaliwa katika maisha yako. Unaenda bichi mama, kusanya watoto wako vizuri. Amina. Wavishe zile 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 za zikipigwa pasi zinakaa kama za dukani. Amina. Lakini zikiwa zijapigwa pasi ni kama vile zimepasiwa kwenye mdomo wa ng'ombe. Hivyo hivyo zipige pasi vizuri, wavalishe. Wavalishe hakuna hata kama mtu akiongea ni maisha yako. Ni maisha yako. Naona kuna mtu mpaka anakosa amani jamani. Wewe mpaka unampeleka mume mbio. Hana. Sasa muangalie jamani, muangalie mama fulani jamani, watoto wake wamepeleka saluni, wamesuka jamani. Hebu angalia nywele zangu zimekaa kama vile naenda msibani. Yaani hebu angalia yani nywele zimekaa kama mlima Kilimanjaro. Maneno mengi mama, tulia. Tulia. Amina. Nawatetea wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nawatetea wanaume. Amina. Jamani, Ukisuka hiyo Bob Marley, si umesuka Lucky Dube, si umesuka mwiba wa samaki, sijui umesuka msuko mwingine unaitwa nani, inaitwa banjuka juu. Haya, msuko mwingine unaitwa bambucha. Msuko mwingine unaitwaje? Kitumbo. Haya, amina. Utasuka hiyo misuko, mtumishi wa Mungu, mwisho wa mwezi mwenye nyumba anataka kodi ya nyumba. Christmas nakwambia wewe umeemea, umejaza. Yaani kwamba ni kama vile mbinguni tunaenda kesho. Mimi sinakwambia ngoja Christmas na mwaka mpya ishe. Kuna watu utaona hizo makeup zimedondoka zenyewe, zimedondoka. Zile nywele zimenyonyoka zenyewe. Mwenye nyumba anataka kodi. Sawa? Watoto wanakwenda shule. Amina. Umeelewa vizuri? Hapo kodi akiangalia kwenye pia madeni yale aliyokopwa Christmas na mwaka mpya. Wanataka pesa. Kuna watu watajinyonga bila kuambiwa wajinyonge. Haleluya. Na watoto sasa, Wakenya mnavyojua kuzaa kama mmelipwa. Si kama mtu ana watoto wawili. Yaani sinaelewa, mnavyojua mnazaa kama vile mnasomeshewa na serikali. Mtu huyo anakwambia ana watoto 10. 10. Watano wako shule ya msingi, watano sekondari. Haleluya. Sasa unashangaa mtu anakuna kichwa mpaka nywele zinaanguka. Yaani hakuna kichwa, aanze kusoma, aanze kulipa yupi? Yaani aanze kupeleka yupi? Hapo hawana madaftari. Hapo sijui sare zimeisha hizo nguo. Hapo sijui viatu vyenyewe hawana. Na aliwaemea Christmas na mwaka mpya. Sijamaanisha watoto wasipendeze, wapendeze, usininukuu vibaya. Shida ya sisi, umepata ka pesa. Sawa, lile gauni unakwenda kulinunua kwenye Quickmart, si Quickmart. Hiyo Quickmart hiyo. Ile gauni linazunguka kwenye kioo hivi lenyewe. Linazunguka hivi. Hilo gauni unakwenda kulinunua, unaliuliza ile gauni shilingi ngapi, mbona linazunguka lenyewe kwenye kioo? Unaambiwa hili gauni ni shilingi 15,000. Amen. Na hiyo gauni Kongowea unalipata kwa shilingi 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Akili, shida ya sisi tukipata pesa tunaona hivi vya chini havifai, na kati ndio vinatusukuma maisha yetu siku zote. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Umeelewa vizuri? Tunaelewana? Mimi na uhakika kuna mtu hapa Pastor George akipata pesa, kuku wa kununua hapa jirani na akampika na akamwandaa akala, atanunua kwa shilingi 700 ama shilingi 1,000 imeenda sana. Sawa. Lakini kapata pesa, pesa nyingi za mkopo kazipata. Anaona hawa kuku wana kazi kunyonyoa sijui nini nini, wana kazi. Acha niende choma hii. Wanapelekaje pale? Choma zone. Niende naenda choma zone, anataka aletewe kuku mzima na utumbo wake. Ni shilingi ngapi kuku mzima amechomwa vizuri na utumbo wake na na chips kwa juu? 2,000 mpaka 3,000. Hapo iko peke yake. Hiyo peke yake familia anunulie familia kuku mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Januari namsubiria. Na hela si kama amezitafuta, ni za mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Pointi yangu ni nini? Kwamba wewe mwenyewe unajijua ni mpambanaji. Sawa? Ni mpambanaji. Hela zenyewe hizo za kudodosa dosa, Mungu anakupa kile kidogo. Kibalance kile kidogo kitumie vizuri. Sawa? Usishindane na ambao wanakula mavuno, wewe ukala mbegu. Mtumishi wa Mungu, kuna wenzako walipanda wakavuna. Wanakula nini? Mavuno, ila mbegu wameitunza, wameiacha. Sasa wewe umeona, mbona wanakula wanatumia, tumia pesa ikuzoee, wewe unakula mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo Krismasi hii ina mambo mengi. Ni Yesu amezaliwa, lakini ina mambo mengi. Ninaomba sana, ukienda kutembea, ukienda bichi, hakikisha kama umeenda na watoto wako uangalie vizuri, uangalie vizuri. Waliokuwa ibada iliyoisha niliwapa maono haya. Haya maono niliyaona, sio ndoto, sikuota, ni maono. Nirudie kwa sababu wale ambao hawakuwepo. Niliona, na ndio maana hii wiki tulikuwa na maombi ya kufunga malango ya kuzimu. Sawa? Nikaona malango ya kuzimu yamefunguka. Sijalala, ni maono, sina nielewa. Nikaona malango ya kuzimu yamefunguka. Baada ya kuyaona malango ya kuzimu yamefunguka, nikaona viumbe ambavyo vinatoka ndani ya hayo malango. Hivi viumbe, kwanza kabla ya viumbe niliona moshi, moshi mkali, ambao huu moshi uliotoka ulikuwa ni moshi mkali sana. Baadaye huo moshi uliotoka baada ya malango kufunguka ulitangulia moshi. Baada ya huo moshi, katikati ya ule moshi ukatoka viumbe ambavyo ni mfano kama mwanadamu. Amina, ni mfano kama mwanadamu, sio kimoja, sio viwili, sio 10, sio 50, vingi vinaingia katika uso wa nchi. Hivi viumbe vilikuwa kuanzia kiunoni kurudi juu ni mwanadamu wa kawaida kabisa, ana mikono miwili, ana macho mawili, sawa, ana pua ya kawaida, ana mdomo wa kawaida, ana masikio ya kawaida, ila cha ajabu ana mapembe. Cha ajabu ana mapembe, ila ni mwanadamu kabisa, anaongea kama mwanadamu. Umeelewa vizuri? Kukatia chini kiunoni kurudi miguuni, nikaona huku chini akawa na mkia. Umeelewa? Ni kama huku chini ni kama punda, ni kama punda chini, lakini ana miguu miwili. Si unaelewa ninachokiongea? Yaani miguu ni ya punda, ni miwili, si punda na miguu minne, lakini yeye ana miguu mingapi? Ana miguu miwili na ana mkia, ila ni punda chini. Wakaingia katika uso wa nchi. Cha ajabu wale viumbe wakaanza kulala na binadamu wa kawaida. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Sasa nikasema kwamba katika Krismasi na mwaka mpya kuna viumbe vilivyotoka kuzimu kwa ajenda ya kuingiliana na binadamu. Amina. Kwa hiyo wewe utamuona ni kama mtu wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida. Ametumwa kutoka kuzimu kwa kazi maalum. Kwa hivi viumbe vipo katika department tofauti. Department ya kwanza kutengeneza ajali. Department ya kwanza ni kutengeneza ajali barabarani. Amina. Hilo ni department ya kwanza. Department ya pili wamewekwa kwa ajili ya kuwachapa watu chapa ya 666. Amina. Sasa unaweza mchungaji chapa na niwekea, si mpaka ionekane. Anaweza mtu ndani, unajua kuna binadamu sisi tuna kitu tofauti. Kuna watu Christmas hii ndio wamewaza apate mchumba, aende bichi akatafute mchumba. Yaani ndio mwanadamu yuko hivyo. Tuko tofauti. Yaani kuna mtu Christmas hii ndio amepanga apate mchumba. Na Christmas hii ya tarehe ya leo, na ndio kuna watu watapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nakufundisha nakwambia. Na hizo mimba wamezipata ni mwanaume tu amekutana naye Krismasi. Haleluya. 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 Na Krismasi hii na